Wenyeji katika kijiji cha Ndimu huko Elburgon, eneo bunge la Molo katika kaunti ya Nakuru, wamegubikwa na huzuni baada ya kijana mmoja mwenye umri wa miaka 11 kujitoa uhai. Haijulikani kwa nini mtoto huyo aliamua kuchukua hatua hiyo, kama anavyotuarifu Kadzo Gunga.
Wetu tazama huzuni ambao uko mahali hapa. Yes. Bwana, tunalaani hiyo kitendo ambayo ni cha shetani.
Pengine kuliita jina la Mungu ndio jambo la pekee litakalompa nguvu mama huyu Miriam Wangui, na pengine kuifariji nafsi yake baada ya kupokea habari tatanishi kutoka kwa majirani wake jana asubuhi.
Dakika kidogo baada ya hiyo simu kuisha, hiyo ingine ikaingia. Mama jirani akanipigia, hakuniambia kitu ingine, aliniambia Thiru amejinyonga.
Naam, mwanawe wa pekee mwenye umri wa miaka 11 alijitia kitanzi, jambo lililoacha wanakijiji na maswali mengi kuliko majibu.
Nilisikia duru nikiwa kwa nyumba kubia hapa, nikakuta amejinyongea hapa kwa mlango. Mimi nikastuka kwa sababu ni mtoto mdogo, hata hajafikisha miaka 12. Mimi nashindwa ni nini kimemkula. Sisi tunasema ni shetani ameingia hiyo mtoto.
Hiki kikiwa ni kisa cha tatu kushuhudiwa katika eneo hili la Elburgon katika kipindi cha mwaka mmoja.
Ningeomba wazazi wakaribie watoto zaidi ndio tujue shida zao.
Sababu ya mtoto huyo kujitia kitanzi haijabainika. Hata hivyo, mwili wa mwenda zake umepelekwa katika hifadhi ya maiti ya Elburgon.
Baba, tumekataa katika jina la Yesu.
Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.